Wewe bwana vipi?
Kama kawaida.
Una shangwe kama ulikuwa unacheza wewe bwana.
Oya, acha TP Mazembe leo wamenipiga mpira mpaka nimeshangaa yani. Ndio wao nilompiga goli 4 yule mwaka jana.
Ulikuwaje mpira wao?
Wamecheza mpira mzuri, sema substitution zao walizozifanya ndio yaani zimewanyima magoli. Zimewanyima magoli, lakini wamecheza vizuri. Mwarabu kumbe Mwarabu sasa hivi anawezekana kufungwa bwana. Mwarabu anafungika bwana. Anafungika bwana.
Muona udhaifu wao ulikuwa wapi?
Udhaifu wa Mwarabu walijeza sana viungo. Viungo ambao TP Mazembe walikuwa wanatanua sana uwanja. Wao walikuwa wamebana sana uwanja. Kwa hiyo TP Mazembe walikuwa wanatumia sana namba 7 na 11 na namba 6 yao ilikuwa iko compact sana. Kwa hiyo hicho kiliwafanya wao washindwe kupanda namba 11 yao na namba 7 yao ikawa iko finyu sana mbele. Kwa hiyo kilisababisha TP Mazembe wawe wapana waidi na kuwashambulia kwa zamu. Kwa hiyo nimeona TP Mazembe ambayo imebadilika sana. Sio ile ambayo niliifunga goli 4, sio ile kabisa.
Sawa. Nimesikia kivumbi na jasho ikiimbwa live na wenyewe, si ndo asisi hawa?
Sisi lakini wanatukumbuka.
Nimesikia ikiimbwa live leo.
Wanaimba kwa sababu wanatukumbuka, wanajua tulichowafanya hapo. Tulipiga nje ndani, piga bao 4 tukapiga bao 2. Kwa hiyo wanakumbuka. Sababu leo waliofurahi, wanawakumbuka Tanzania wale, wanawakumbuka Tanzania wale. Kwa maana leo bana jamani, afu Katumbi kajiongeza. Kwa au kwa shabiki sina huku, lakini Yanga nawakumbuka walishanifunga, lazima nijiongeze. Eh bwana, wa Tanzania njooni bure. Kumbe kwa ujanja kawaita mashabiki wa Yanga.
Kwamba mmeitwa Yanga.
Katuita Yanga mjanja yule. Yaani Katumbi kajiongeza. Kwa Yanga walishanikanda bao 4 bao 2. Ngoja niwaite kijanja. Wa Tanzania bure. Kumbe kiakili kawaita mashabiki wa Yanga.
Na mnapenda mserereko sana, leo mmejaa wengi mno.
Kesho ndio jambo letu. Yaani hapo tumekuja kuangalia Azam tunamfungia wapi.
Kwani Azam ndo
Umepaonaje sasa?
Nyasi naita ile. Nyasi naita Azam. Akae
Kwani Simba na Ahali hukuja kwenye uzinduzi?
zile mechi za kawaida zile.
Kawaida vipi? Boli ilipigwa kubwa sana.
Mechi za kawaida zile, hamna mechi mule. Mechi za kawaida. Yaani mimi nimekuja leo kuangalia uwanja wangu kesho nafanyaje jambo langu.
Ulichokigundua ni kipi?
Na uwanja nimekagua, nimeangalia goli la kaskazini na goli la kusini. Nimeona goli la kusini lina goli la kaskazini kuna goli 2, goli la kusini kuna goli 1.
Kwa hiyo tatu hizo.
3-1. Yaani hesabu zangu nimeziangalia wide. Nimeona kuna bao 1 kwa kaskazini, kuna bao 1 kusini.
Kwa mnashinda tatu lakini nao wanaingia nyavuni mara moja Azam.
Wataingia mara hiyo tena, aidha nakwambia watatangulia. Watatangulia, mimi nitachomoa, nitawapiga, nitawapiga, nitawapiga kama siwajui.
Kwa nini imekuwa hivi?
Azam bwana kiukweli hawana historia nzuri na sisi. Kawaida yao wale ni sare, wameshinda sana. Azam toka ashinde 2019 nadhani ya Dube ile. Dube kageuka na piga bao, ndo hajashinda tena mpaka leo.
Wanasema historia ipo kwa ajili ya kuvunjwa na wao wamejipanga kuvunja historia.
Inategemea na nani sasa unamvunjia historia.
Yanga sasa sio wanaenda kucheza naye.
Historia zinavunjwa, inategemea na nani unamvunjia historia. Kuna watu wa kusema kwamba historia zipo zinavunjwa, walikuwa kina Zinedine Zidane, kina Pirlo, kina Philip Inzaghi. Hao ndo walikuwa wanavunja rekodi. Lakini Tanzania nani wa kuivunja rekodi?
Kwani haviwezekani? Mbona kule mwenzangu nani viliwezekana kule Ihefu?
Sijajua kwa mechi ya kesho.
Yule mtoto Sopu, sawa, yule mtoto Sopu yule. Kesho ananyie.
Kesho na sisi.
Sopu ana jambo lake.
Alifunga lakini alienda wapi? Alifunga lakini alienda Zile goli mbili alizifunga alienda wapi?
Kesho yupo.
Bingwa alikuwa nani?
Wewe tumuulize Diarra, unamjua vizuri Sopu.
Mimi hao wanasema kama mimi nilifungwa na Sopu, ni waje niwaulize swali hapa. Kama wanasema mimi nimefungwa na Sopu, waje niwaulize swali hapa.
Waulize, wanaweza kukujibu.
Nilifungwa na Sopu, Azamu alifika wapi? Si nimefungwa na Sopu? Haya, nimefungwa na Sopu ndio goli 2. Azamu alichukua nini? Hatimaye bingwa nikawa mie. Yaani mimi nakwambia leo nimekuja kwa sababu leo ni Jumapili, sijaenda kazini. Nimekuja kukagua, nashikilia hapo. Nimekuja kukagua maeneo yangu ya mauaji. Nimeona goli la kusini kuna goli 1, goli la kaskazini pana bao 2. Anapigwa kama hajulikani kesho Azam.
Sasa nyavuni wakina nani?
Siasa ya mpira wanaijua. Yaani siasa tu kuongea nje hivyo wanajua, ila wakija mule ndani wanakuwa wapuli.
Kwani wana udhaifu sehemu gani Yanga?
Umesikia nikwambia kitu? Kama unajiamini, kata tiketi.
Mapema tiketi ipo hapo, nikuonyeshe.
Tutaonana sasa
Kesho tunakaa jukwaa ila hapa mimi na wewe.
Mimi nitakuwa niko VIPB upande wa kulia.
Poa, nitakufuata.
Utakuja alafu mwisho kabisa nitamtafuta Jeni Kishai. Alafu nitakuja kuzungumza naye kama tulivyokaa hivi.
Sawa.
Niambie, kwani Yanga huamini wana udhaifu sehemu gani?
Amna, ile ni dabi, sawa. Hata kama timu inapokuwa bora kiasi gani, lakini kwenye dabi, dabi ni dabi tu siku zote. Umeona? Wale Azam sio kwamba ni wabaya, na yenyewe ni timu nzuri, inajua mpira. Yanga na yenyewe sio kwamba ni timu mbaya, ni timu nzuri na inajua mpira.
Anaongea hivyo kwa sababu mbabe wake.
Mbabe wako jana, mwaka jana nimemkula.
Azamu si mbabe wako bwana wewe.
Kwani wewe timu gani? Wewe shabiki wa timu gani?
Mbabe wako.
Mimi shabiki wa Simba Msimbazi, sawa.
Ah, ndo mko Misri sasa hivi eh?
Huyu Tushaenda zetu Misri huko, si unajua tena mabingwa.
Mko Misri.
Uko Misri, upo hapa Benjamin Mkapa.
Tupo katika kombe la nanili. Sisi kama Simba tuko zetu Misri huko.
Mimi sinaongea kwa
Hapa malaika wangu ndo yuko hapa, lakini sisi tuko zetu Misri huko sasa hivi.
Lakini wewe mwenyewe
Sawa, kwa wakubwa wenzetu. Watoto tumewaacha kama hapa wako wanacheza cheza, ambao ndio hiyo kesho tunakuja kuwaona kidogo, yani watusogezee wiki
Unajua sasa tutakuja kwa support pia ndugu zetu.
wewe umesikia wewe huyu bwana huyu anataka kuficha aibu yake.
yetu mbele, unaelewa?
Umesikia?
A B C D E F.
Huyu wewe tulia babu. Huyu anataka kuficha aibu yake.
Aibu ipi?
ambayo ni ipi?
2-2.
2-2.
Aibu yake 2-2 anataka kunifichia kwangu mimi.
Yaani ile sare.
Sawa, umesikia?
Hii ya 2-2
2-2 nimecheza na timu namba 1 kwa ubora Afrika. 2-2. Sawa. 2-2 ninaongoza ligi ambao ninaoshiriki.
kwa mechi 7.
Ndio ligi kisha leo mimi nachukua ubingwa.
Naishi.
2-2 sijafungwa mechi yoyote mpaka sasa hivi.
Yaani ukisema ishe leo naishi.
Sawa. Timu bora kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwa sasa hivi ni Simba.
Ni Simba una kombe gani?
Tumecheza na timu na kwa wewe una kombe gani?
Finali ngapi umefika? Mimi sina kuuliza una kombe gani?
Wewe una kombe gani?
Finali ngapi umefika?
Fainali zipi?
Finali ngapi umefika za CAF?
Nimefika fainali ya ngome.
Wewe mwambie mimi na NBC Premier League toka ianzishwe hajawahi kuchukua.
Huyu mimi namuweza huyu.
Mimi na NBC Premier.
Umesikia?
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 Mwambie mimi na
Wewe tulia.
Huu ni mwaka wetu sisi.
watu uliza ndugu yangu vizuri. Mwambie mimi na
Sogea kwa hapa, sogea kwa hapa, ehe.
Umesikia? Mimi na NBC Premier League toka ianzishwe hajawahi kuchukua.
Mimi huyu namuweza anisumbui.
Unalo wewe? Wewe unalo NBC Premier League analo? Analo. Analo huyu, wewe unalo?
Yaani toka ligi imeanza kuitwa NBC au toka ligi imeanza?
Unalo? Unalo NBC Premier League unalo?
Umesikia? Yaani wewe huyu, umesikia?
Muulize, taratibu, analo.
Huyu, umesikia?
Wewe unalo hilo?
Subiri basi kwanza.
NBC Premier League toka ianzishwe Simba kashakuchukua.
Kama nilivyosema mara ya kwanza, Yanga wanajua siasa tu hapa, siasa, lakini
Kama nilisema nini unalo wewe?
Tunaongelea sasa hivi tunaongoza ligi, sisi tunaongoza ligi sasa hivi.
shughuli hamna. Kwa sasa hivi
Sasa hivi unafanyaje?
Sasa hivi tunaongoza ligi Simba. Kwa hiyo ndio tuongelee sasa hivi. Yaani alafu tuna kombe moja lipo tumeshaliweka. Kwa hiyo alafu tupo zetu nje sasa hivi.
tumeanza kazi yetu mapema.
Kwa hiyo tunasubiri ndugu zetu kesho kama wakituomba tuweze tukaja tukashaligia. Upi tumemaliza?
Wanasema eti mwendo umeumaliza, unamsikia huyo?
Hamna, haiwezekani mwendo upi? Ile taarabu. Hawana sasa hivi hawana neno.
Sisi msimu uliopita tulitoka kucheza na bingwa mtetezi.
Mama kabaki nyumbani, baba kaenda kutafuta. Sawa.
Huyu anajua.
Umetafuta nini sasa?
Baba kaenda kutafuta, mama yuko nyumbani, subiri. Wao wasubiri.
Huyu, umesikia bwana?
Mama yuko nyumbani kesho hapa.
Umesikia bwana?
Kwa hiyo tutakuja. Mama na mwana wote wapo.
Hawa wanapiga, umesikia? Hawa wanapiga kelele bwana.
Baba yuko zake nje anatafuta tafuta.
Hawa wanataka kuficha aibu yao.
Huyu labda aende Manungu. Na kesho mnagongo hizi. Kesho mnagongo hizi. Uje utafute. Sema anatamani ila haiwezekani. Anatamani, yani anatamani ila haiwezekani.
Umesikia?
Anatamani fungo tatu ila haiwezekani.
Umesikia? Mimi nabishana kwa fakti.
Mara mwisho Azam kufunga Yanga lini? Mara mwisho Azam kufunga Yanga lini?
Umesikia? Yes, anajiweza.
Kumbuka wewe. Anatamani, huyu anatamani ila haiwezekani. Azam anakufunga wewe tu mbovu topolo. Huyu anatamani ila haiwezekani dada yangu, amini.
Umesikia dada Jeni? Dada Jeni. Umesikia? Acha makelele. Mimi nazungumza kwa fact bwana. Umesikia? Mimi nazungumza kwa fact.
Na Faisal nimekuwa na hasira.
Yeye si anajiamini.
Fei atafanyaje?
Feitoto mimi namuomba Feitoto ndugu yangu. Huyu jirani yangu ndugu yangu mtani yangu anakupenda. Roho inamuuma sana. Kwa hiyo ulivyoenda sisi tumekupeleka tu, alafu baadaye tutakuleta sisi upande wetu wa pili.
Umesikia? Umesikia kwamba kitu? Toka, umesikia?
Kwa hiyo kesho nakuomba ndugu yangu chonde chonde, Faisal piga hata moja, hii moja tu
Umesikia? Umesikia? Nakupa point sasa, umesikia? Nakupa point sasa. Nakupa point hapa kwa Faisal. Toka Faisal aondoke. Tulia kwanza, mimi namwambia ujibu. Toka Faisal aondoke, Yanga imecheza mechi 19. Imetoa sare mechi 2, imefungwa mechi 1, tumeshinda mechi 16, mechi 15.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Sasa sijui Faisal huyo sijui inakuwaje. Na ndo mimi unajua nabishana na mtu kwa fact bwana.
Sisi mimi kwa kesho. Unasikia na nani ndugu mtangazaji? Mimi kwa kesho namuomba Zanzibar Finance kesho awazilishie hawa ndugu zetu hawa.
Mimi sipigi makelele. Yaani mimi nabishana na mtu kwa fact, sio makelele.
Maka wamemtania sana, sijui sukari sijui nini.
Faisal kaondoka nimecheza mechi 19.
Sasa kesho ndo awape nani huyo.
Nimetoa nini?
Na kesho mimi na uhakika tupo hapa. Si mtanitafuta tena, Faisal anafunga kesho.
Faisal nani babu?
Usiogope sasa, taratibu anafunga kesho.
Hata ndio maana mimi umesikia dada Jeni, nadhani maneno yangu uliyanukuu ninavyoanza na hii interview.
Nimesema nimekagua uwanja wangu. Umeona, nimekagua uwanja wangu. Nimeona pana bao 3-1.
Wewe Faisal
Kuna bao 2 goli la kaskazini, kuna bao 1 la kusini, na Azamu atapata goli hilo.
Sawa, kuna neno nilikusikia ulizungumza, ulisema vipi?
Dawa ya Mzanzibari ni Mzanzibari mwenzie.
Ukiwa na maana gani?
Feisal atapambana na Mudathiri pale.
ndio mwisho.
Kwa hiyo itatokea nini hapo? Itatokea nini?
Itajulikana pale.
Lakini wewe nani unaona anataibuka mbabe hapo?
Mbabe anajulikana.
Mimi simjui, ndio uniambie mbabe nani. Kwa hiyo ukiangalia
Tunamjua, nani asiyemjua Mudathiri pale? Kwa yule tunamwachia Wazanzibari wenyewe, yani wamalizane pale.
kwanza kuna dabi yao Mudathiri Yahya na Feisal Salum.
Yes.
Ndio vipi na wewe?
Hapo na baki. Wewe unajua wakati tumekutana nao.
Mimi sijui jamani.
Ndio ushuhudie kesho sasa, kesho karibu hapo.
Nini kitatokea?
Tunapiga tu mtu huyo.
Utampigaje?
Tunapiga. Azam tunampiga.
Kwa nini umpige wakati naye kajipanga?
Akajipanga vipi? Kwani tumekutana mara ngapi? Tumekaa siku kile tukutana tunampiga. Sio angalia maisha. Kwani tumekutana mara ngapi? Tumekutana mara ngapi Azam tunampiga? Mara ngapi tumekutana tunampiga tunamfunga?
Kwa hiyo mmekariri.
Eh?
Umekariri.
Sio kama nimekalili.
Sasa mpira wa miguu ujue.
Wewe bwana mpira wa miguu kitu gani? Hao Azam hao. Hao Azam toka mwaka gani watufunge sisi Yanga? Wenyewe hawajui kwanza, watu wenyewe hawajui. Alafu unasema nakalili. Sawa.
Kwani nini ambacho kinashindikana?
Hakuna kinachoshindikana, uwezo mkubwa ni mkubwa tu siku zote.
Sasa mimi niambie, yani wewe kinachokufanya mpaka unasema kwamba Yanga ataendeleza ubabe kwa Azam ni kipi?
Kwa wachezaji, quality ya wachezaji.
Wakoje?
Sawa. Quality ya wachezaji. Kwani hao nani sisi tumekutana nao huko nani hao? Sisi tumewafunga. Na Faisal yupo ndani mwenyewe, ile anashika kichwa tu. Wewe Faisal mwenyewe. Sasa hao tumekutana nao tena hapa. Tunapiga vizuri tu kesho hapa.
Yaani wewe inavyoonyesha una jazba, lakini mimi nataka uniambie, yani nini ambacho kinakufanya mpaka wewe unaamini unakwenda kumfunga Azam? Tukiangalia pia Azam wamesajili na kwenye msimamo na kukumbusha. Mechi 5-5 mmecheza. Azam ameshinda 4, ametoa sare 1, ana alama 13, yuko nafasi ya pili, mnyama akiwa nafasi ya kwanza. Wewe umecheza michezo mitano, umeshinda 4, mmoja umefungwa na Ihefu. Sawa eh? Kwa hiyo ukiangalia una alama 12. Amepita alama 1. Kwa nini unawakatia tamaa?
Hao Azam kwani tumekutana nao sisi? Tumekutana nao Azam.
Kwa nini unawakatia tamaa?
Azam tumekutana nao.